Na hizi huduma za umma zinapopatikana kwa ufanisi ni sehemu ya ulinzi na usalama, kwa sababu wananchi wake wanakuwa na amani na utulivu. Ndio maana mnaona serikali inaungana na hospitali hizi, na hapa inashiriki kwenye gharama za uendeshaji kwa asilimia kubwa, kwenye mishahara, masuala ya MSD na kadhalika. Sasa hizi changamoto ulizonipa Dokta nazichukua. Kuna nilizochukua hapa ni upungufu wa wafanyakazi, kukosekana kwa mikataba. Umeniambia jambo muhimu, wale watumishi wanaostaafu wanakosa replacement, kwa hiyo ile akidi inazidi kupungua. Magari ya wagonjwa umezungumzia kwamba gari unapotoka hapa sasa unaona hii kesi lazima ya kuipeleka Muhimbili, ikitoka hapa kama magari machache safari inakuwa ndefu. Serikali pia inajipanga kuwa na ambulance facility ya SGR, lakini kipande cha Morogoro Dar es Salaam nacho kina karaha sana. Kwa hiyo that's one aspect ambayo tuache tuone hapo itakuwa wapi, lakini na hii ya ambulance naipokea.
Lengo kuu la mradi huu ni kupunguza vifo vya watoto wachanga kwa kuboresha huduma za kujifungua na huduma kwa watoto wachanga, hususan watoto wanaohitaji uangalizi maalum, wakiwemo waliozaliwa na uzito pungufu, waliozaliwa kabla ya umri wa mimba kutimia, pamoja na watoto wachanga ambao ni wagonjwa sana. 134,106,774.
Hapa uliponileta, hiyo changamoto ya CT scan inaninyima confidence ya kuongoza. Hautuheshimishi wananchi waliolazwa St. Francis ikiwa mimi ni organ ya serikali alafu ninatoa wagonjwa ndani ya hospitali inayoongoza na kuwapeleka kwenye maeneo mengine. Sasa mimi ninaomba ndege kwako, ninaomba msaada wa kitu hicho, kifaa hicho ambacho ni muhimu sana kwa ustawi wa hospitali. Lakini kuna hilo jambo la pili ambalo tumekuambia la watumishi na hilo gari la kubebea wagonjwa. Haya mambo matatu ninaomba nifunge na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wangu, ninaomba hivyo vitu vitatu.